Instead of seeing the Raila that you've always hate, Mr. Galgalo, see a Raila that has brought a new thing in the Kenyan history. William Ruto goes ahead to call Raila His Excellency. And the entire UDA thing are celebrating Raila Odinga. And Kenyans, we are today celebrating Raila Odinga. Asante sana mheshimiwa kwa kunipatia hii nafasi nichangie kuhusu mjadala unayo trend katika nchi yetu ya Kenya for the last 3 hours. Kwa majina ni Steve ama Team Essential, hiyo ndiko kwa social media. Nikianza, mimi nimekuja tu ku make things right. Maana what we have seen today is what we've been saying here. Hakuna kitu kipya. Cha kwanza, Raila Odinga says, we make it clear that the memorandum of understanding we've signed today does not define the formation of a political coalition between ODM and UDA. Raila Amolo Odinga in that function. Ni UDA, si Kenya Kwanza. Tukitoka hapo, si kama utaposa ama utashikilia hivyo hivyo. Ni kwamba baba amesema hakuna coalition government. Ya pili, vitu vilivyosainiwa. I just want members to understand. Niko na kabambe, so implementation of NADCO report. Number 2, inclusivity in all public life. Number 3, protect and strengthen devolution. Number 4, promote and protect the livelihood of the people. Number 5, leadership and integrity. Number 6, right to peaceful assembly and protest. Number 7, national debt. Number 8, fight against corruption. Number 9, stop of wastage of public resources and promote government efficiency. Number 10, protect sovereignty of the people, rule of law and constitutionalism. Hiyo ndio MOU ambayo imesainiwa na Raila Amolo Odinga na William Ruto. Number 1, nimeanza kwa kusema kwamba there is no political agreement between ODM and UDA. Kwa hivyo mambo ya mtu kusema ya kwamba Raila Odinga ameolewa, that is his shoddy and fake understanding. And we rebuke it in the name of Jesus. If there is a Kenyan that is supposed to celebrate what has happened today in the Kenyan history, is the youth. If you look at number 3 point, imeongea kuhusu devolution. Na tumeingia jana, in fact jana na juzi katika ibunge. Thanks to that mheshimiwa ambaye alileta hiyo mjadala leo yuko. Tulikuwa tunaongea kuhusu resources and devolution. In this agreement, William Ruto has been compelled by ODM to release on time resources for devolution. Jana tulikuwa kwa TV tuliona Minister of Education na uongo zake za kila siku za kudanganya walimu. Tangu Januari mpaka wa leo pesa hazijakuwa released kwa walimu. Jana minister alikuwa anadanganya. At the same time, chairman wa governors pia on social media akilia kwa sababu ya resources from the national government. So leo point number 3 ya agreement yenye imesainiwa inaongea kuhusu pesa ya national government kuteremka kwa county government. Na hiyo ndio kitu baba alisema juzi, like 3-4 days ago. If you look at number 6, number 6 imeongea kuhusu freedom ya kile kitu nafanya sahi on this kwa media. This is one area that Ruto has seriously frustrated in Kenya since he realized that his failure is going nowhere. Sahi tangu baba na Ruto wa sign mchana, this means that hii chest thumping ya Ruto imeisha leo mchana. Na number 10, I've talked about number 3, number 6 and number 10. Number 10 imeongea kuhusu sovereignty.
Sovereignty is one thing that William Ruto has seriously raped since our president of Kenya. Hii system ya William Ruto ndio tumeona wazi on broad daylight Wakenya wakiwa abducted, wakifinywa katika boot. Having signed this, I'm very sure His Excellency Raila Amolo Odinga hataona vijana wetu wakiingizwa kwa boot za gari kuanzia leo. So in other words, what we are trying to say ni kwamba instead of seeing the Raila that you've always hate, Mr. Galgalo, see a Raila that has brought a new thing in the Kenyan history. William Ruto goes ahead to call Raila His Excellency. And the entire UDA thing are celebrating Raila Odinga. And Kenyans, we are today celebrating Raila Odinga because somebody says here some days back kwamba what we see here is not what Raila Odinga sees. Hata usimame hivi, uangalie hivi, hautaona kile baba ameona. Kwa hivyo leo Gen Z amesimama hapa akisema kwamba on Sunday wataenda kutembelea kanisa. Gen Z, I can give you assurance because point number 10 is now protecting you guys. Go ahead. Wherever they are messing, go ahead. Kama ni through social media, go ahead. Let us provoke this government until we get justice from this government. And above all, sahi baba ameenda pale kutulinda. Hawatatuingiza kwa boot. You can see how beautiful this thing is. Hawatatufinya kwa boot. Hakuna Mkenya atafuatwafuatwa akifanya mambo yake akikosoa serikali. This is exactly what we've been yearning for. Kwa hivyo mimi husema hivi, if you think you are smarter to see what Raila is saying, kuanzia leo ukae ukijua ya kwamba what you see, baba anaonanga so many miles away from you. And politically, I have seen a very clever Raila Amolo Odinga. And if somebody said kwamba Ruto anajua siasa, leo nimeconfirm kwamba William Ruto hajui siasa. Hii imemchenga hii. Kwa hii yaonani. Because what is certain ni kwamba from today ni 50-50, Baba 50, Ruto 50, and we are anticipating 3 ministers wa ODM.
Ruto ni mkora, baba ni maharage.
Tukienda bungeni, mimi you won't disturb me, you won't interrupt me, my friend. Hiyo nakuhakikishia, hauta interrupt.
Ruto ni mkora, baba ni maharage.
Tukienda bungeni
Hapo ndo hii imani iko.
if you okay.
Kati ya President Mwai Kibaki akiwa na NAK na Raila Odinga akiwa na Rainbow Coalition, na haikufuatwa. Hii mna uhakika gani haita nini itafuatwa? Na ikikosa kufuatwa itakuwaje kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga?
Thank you. That is why out of 10 points I've identified 3, because I know Raila Odinga kama supporter wake and as my party leader I know him. Nimekuambia na nakuhakikishia hakuna mtoto wa Mkenya atafinywa kwa buti Kenya Raila akifanya kazi na William Ruto. Hiyo nimekuhakikishia. Ninakuhakikishia ile media intimidation yenye imekuwa hapa haitakuwa tena. Hiyo nimekuambia. Na ya mwisho, hii vilio vingi vya oh hatujapata hii, oh hakuna capitation, it will start going down and you will see it. Hizo zingine kama NADCO, I don't want to talk about them. Maana pia Raila simuoni kama anaweza kuwa prime minister. Baba is bigger than being a prime minister. Baba is bigger than being a prime minister. Baba is bigger than being a deputy president. So I don't know which one where you will position Baba. It is two things, either Ruto lives for him or Ruto goes home. Ona, nilikuwa nasema hivi. If you look at the parliament of today, leo ODM amechukua viti 5. Atandi, my neighboring MP, yani Siaya tumebarikiwa wewe. Atandi amepata finance whatever, ile ya Ndindi Nyoro. Yeah?
Inamaanisha baba amefuata maharage kupatia watu.
Sasa tumechukua 5. So what we are saying, what
Baba amefuata maharage kusaidia watu yake na hiyo maharage.
Siasa ni interest. Out of order, mheshimiwa. Speaker, bwana, protect the speaker.
Mbona kupeleka Northeastern? Mbona kupeleka Turkana? Alichukua maharage akapatia watu yake wa Siaya. And that is the end.
Na siasa ni interest.
Baba ni mtu wa maharage siku zote.
Mheshimiwa
Raila ni maharage, Ruto ni mkora. Sasa maharage na mkora basi.
Tuambie Raila
Mheshimiwa Galgalo,
Galgalo.
Mheshimiwa Galgalo, I'm sorry to tell you, but you are primitive of information.
Asante sana, very good.
Very primitive of information.
Location.
The five slots, ngoja nikwambie, the five slots that we've got in parliament. One, Alego.
One.
Two, Western. Three, imekuja hapa Coast, kuna mwanamke ameipata hapa. Four, ametoka nayo. Four ni Masai.
Turkana.
Right? Ni Turkana, right? Kwa hivyo hizo vitu nasema ni porojo zako. You are blind of information. So what we are saying ni kwamba baba, tukiwa pale niliwaambia kwamba tumeenda pale kuvuna, na season yetu ya kutoka ikitoka, tutatoka vizuri, na 2027 ikifika tutakuwa kwa debe, na Kenyans will help us vote out one William Kipchirchir Arap Ruto. Thank you.